Mhudumu. Mambo vipi mhudumu? Kwema, tusikie nini? Sawa. Sasa kuna kinywaji gani? Kinywaji hapo. Hebu niletee zingwa moja.
Kwenye album mwanangu, hiyo ni project ambayo unakuwa unalipwa fedha kadri miezi inavyozidi.
Hii album itaishi miaka mingi hata mimi leo nikipotea itajulikana.
Asante. Yaani sitaki hata cha kilasi leo. Nataka kupiga kavu tu hivyo hivyo. Haya maji ya baridi. Pombe hizi pombe ndio imeanza kuingia kichwani sasa. Piga maji mpaka akili nisogee. Debe tatu huyu. Nimekunywa hii pombe mpaka nikakumbuka Dula Mbabe. Dula Mbabe anapiga kweli. Anapiga kweli Dula Mbabe huyu anapiga kweli. Basi. Yaani ila akikutana na mimi huyo Dula Mbabe wanamuita Dula Mbabe. Kama sio wapata itakuwa lisi. Hii ni pombe sio maji.
Anatoka fresh lakini.
Mshikaji.
Haya.
Ah, ndio lazima kishikaji mwanangu yule mwanangu, mbona unakuwa usiweki mwanangu?
Pombe hizi maji babu, pombe hizo maji.
Unazidisha sana kulewa.
Sawa. Hebu niache babu mimi nisinzie.
Leo pombe kupitiliza. Mhudumu, mhudumu. Ah, unaita mpaka unachoka. Unanitisha wewe mtoto, unatisha kama mzigo. Eh, nataka uniletee chakula. Hiyo kuna vitumbua? Wali maharage. Hebu niletee. Unajua unafanya kazi ngumu, sio unafanya kazi unakuja unalewa pombe. Unasikia? Tu unafanya kazi unaishia kunyonga mademo, unalewa una Ah, unaweka mezani. Maji lazima. Lazima unawe bwana. Mtu ni afya. Mtu ni afya bwana. Lazima unawe. Mambo hayo namna hiyo sasa. Lazima ule ushibe, sio watu na
Bwana du, masani ya moto sana. Lazima ule bwana. Mfanya kazi nzito. Kusukuma mataraji na kazi ya kitoto ile.
Lazima ule bwana. Mke wangu anajijua maana bwana kula wewe kula vingi. Unahongwa na mahala huko hapo. Wewe usiweke mezani maana meza yenyewe mbali, mhudumu naye ameweka si ameelekea wapi?
Dula Mbabe uniwezi tu. Dula Mbabe
Jamaa lini tena?
Dula Mbabe.
Dula Mbabe kafanya nini?
Nimesinzia kidogo tu nikamkumbuka yani, alikuwa anapiga yani.